Hatima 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 yangu ya maisha imejawa majanga, hatima yangu ya maisha imejawa visanga. Najaribu kupambana ili kesho yangu iwe shwari. Majanga, matatizo ya maisha namwachia tu Mwenyezi. Hatima yangu ya maisha.
Mke wangu.
Be. Karibu.
Asante mke wangu.
Mume wangu. Mume wangu. Chai tayari.
Mke wangu.
Mume wangu.
Asante kwa uji. Najua unanipenda, unajua kunijali.
Kawaida kwangu hiyo. Na ndo wajibu wangu kama mke.
Hicho unachokifanya kinanitia moyo niendelee kupambana.
Ndio inavyotakiwa, lakini mume wangu.
Unanitia moyo japo na maisha yangu ya shida.
Hayo hayo sio ya kwako, ni ya kwetu wote.
Lakini maisha yetu haya tunayoyaishi mke wangu, unayaonaje?
Kila mambo ya maisha kawaida, mbona?
Asante pia.
Asante.
Sasa mke wangu.
Bema.
Nina wazo.
Wazo gani tena?
Nawaza niende mjini kutafuta maisha.
Hebu subiri. Umesema wapi?
Naenda mjini kutafuta maisha.
Wewe mjini? Wewe mjini? Yaani uniache hapa mimi uende mjini?
Mke wangu nakuomba.
Sitaki hizo habari zako kwanza.
Tafadhali basi mke wangu nisikilize.
Sitaki.
Rudisha moyo basi. Ah, yanakuomba basi nisikilize mke wangu. Usifanye hivyo.
Ili usirudie habari zako za mjini.
Basi sawa.
Yaani tutakosana hapo. Usirudie habari zako za mjini.
Mke wangu. Kumbuka wote unaoona wamefanikiwa wamezaliwa kijijini kwenye maisha ya shida, kwenye familia maskini. Wamezaliwa kwenye familia zenye dhiki nyingi, lakini wamehamisha maisha, wameenda mjini. Kwa vivyo hivyo hata kwetu sisi, Mungu sio kwamba ametufungia riziki moja ya kulima. Kule mjini kuna watu wana magari, wanashusha mizigo kila kukicha. Kuna watu wanajenga, wanahitaji vibarua. Hivyo nimewaza nikienda mjini, Mungu akanisaidia niweze kupambana, tubadilishe maisha yetu. Mke wangu. Mke wangu, napenda upendeze.
Hata kama lakini sio hivyo uende mjini. Ukienda mjini unaniacha. Hilo unalijua. Utofika mjini unikumbuke mimi ambaye umeniacha navaa kitenge kimoja na kaanga vya miaka 3, sawa?
Kitenge chenyewe mume wangu tumeshindwa kupinda. Ukimkuta kula aliye bana, aliyesuka vizuri.
Mke wangu.
Ana kiatu anatembea kama vile yuko angani. Utanikumbuka mimi wa uliyemwacha kijijini mume wangu? Sina uhakika na hilo jambo.
Umeongea maneno haya kutoka moyoni, yana simanzi, yanahuzunisha. Najua jambo hili ni zito kwa kulizungumza na kwa kuliingiza katika utendaji, lakini Mungu anaweza kubadilisha maisha yetu. Natamani siku moja mke wangu uwe na maisha mazuri, ubadilishe misuko ya saluni, uvae vizuri, tuwe na nyumba nzuri.
Naelewa nahisi. Ni mangapi tumeyapitia mimi na wewe. Leo hii mume wangu unataka uniache uende huko. Nafikiri nitakupata tena? Sidhani kama inawezekana kwamba niliafiki uende mjini. Labda tumuombe Mungu. Pia nikae nifikirie, lakini sina uhakika wa hili jambo kwa kweli. Naogopa sana kupoteza, na unajua ninavyokupenda mume wangu. Ngoja nijaribu kuomba na nijaribu kufikiria. Nahisi Mungu atatupa majibu yaliyo sahihi.
Asante sana mke wangu.
Maana yeye ndio tegemezi letu.
Asante kwa chai. Nashukuru sana. Mungu akubariki.
Wanangu, unajua nini? Sasa hivi kidogo tushampoteza mazingira haya, mnasikia? Sasa hivyo basi, hii maskani ipo juu yangu. Wewe umenielewa wanangu?
Mwanangu nimekuelewa. Sema unazingua kitu kimoja. Sheria zitafuatwa, lakini unazingua, yani unazingua sana. Juzi tumepiga mzigo mwanangu, afu unakuja kuishi nao peke yako mwanangu. Unaona kweli ni haki fair? Sio fair mwanangu. Au unasemaje mdogo wangu?
Wewe mwanangu tunazingua juzi kidogo tuchome pale mwanangu tungekamatwa.
Wewe mwanangu unazingua nini wewe?
Mwanangu unazingua sana mwanangu.
Oh, shida sasa sio utaloka na shingo ya mtu sasa hivi.
Mwanangu.
Wewe mwanangu utaloka na shingo ya mtu sasa hivi.
Hiyo kitu mwanangu naelewa madhara yake mwanangu.
Wewe shida sasa sio mwanangu utaloka na shingo ya mtu hapa sasa hivi mwanangu.
Mwanangu, hiyo kitu mimi naelewa. Hiyo kisu mwanangu mimi naelewa madhara yake. Naelewa madhara yake mwanangu. Rudishe mahala pake mwanangu. Una kiberiti mwanangu hapo tukaliwasha nini? Maana rosto inazingua sana.
Nondo mwanangu.
Aje. Hakika.
Ah. Nondo. Sheria. Shega.
Hakika. Oya, nitembezee kitu hapa na rosto kinyama. Oya, mwenye mji ameingia.
Bora hata umekuja mwanangu, ila huyu jamaa alikuwa anatucholesha sana mwanangu.
Na anawacholesha kivipi?
Sana mwanangu. Juzi kidogo tukamatwe mwanangu.
Wapi mwanangu?
Mwanangu vipi, mbona unazingua?
Unazingua kivipi mwanangu?
Na kuachia mtaa unauzingua.
Hivi ulikuwa wapi mwanangu?
Mwanangu nilikuwa jera.
Jela?
Eh.
Wewe mwanangu.
Jela ulifika fikaje babu? Umeona unazingua mwanangu?
Ah, sio kuzingua, si nilikuwa na mzigo wa msera.
Baba.
Ulishikashikwaje mwanangu?
Oya, bangi mwanangu.
Wewe ulishikwa shikwaje mwanangu kizembe hivyo namna hiyo mwanangu?
Ah, si unajua mwanangu kushikwa sio kizembe. Ila hata kama nimeshikwa, nimekuja na
Unazingua sana.
Mchongo gani mwanangu?
mchongo wa hela.
Mchongo gani tena mwanangu?
Ah, mimi nimekuja na mchongo wa hela huo. Hapo mtaa wakati kuna msera na duka la jumla.
Ile duka kubwa kubwa lile.
Sijui umelijuaje hilo.
Mitaa yangu mwanangu.
Oya.
Kwa tunafanyaje?
Ni kumzimisha mwanangu. Oya, 26 wewe ndio utamzimisha.
Hilo dili mimi naishi nalo mwanangu.
Naishi naro.
Alafu sikia, mimi nikishamaliza kuishi nalo hilo dili mwanangu, tunakutana wapi? Pale daraja bovu mwanangu, si mnaelewa pale?
Hapo hapo mwanangu. Au si?
Mwanangu sio kazingua.
Unyama kwanza nipe hiyo wangu niwashie sigara langu mwanangu hapa.
Oya, wasije wakushika ukatuchoma.
Usije ukatuchoesha kao jamaa.
Oh, ntieni baraka mwanangu, niishi nalo mwanangu hilo duka mwanangu.
Okay.
Hakika.
Oh, around mwanangu.
Au sio?
Namwachia tu Mwenyezi, mara kukabana kuchukiana, watu hawaelewani, mapenzi yanaleta chuki, ndugu hawapatani, umaskini
Alo manager. Habari sasa hizi? Uko wapi sasa hivi? Haupo ofisini? Sasa naomba unisaidie kitu kimoja. Naomba uende hapo nyumbani. Utakuta wadogo zangu, waambie waangalie kwenye kabati. Wakupe nguo. Alafu naomba uingie hapo ofisini, uniletee vitambulisho vyangu vya NIDA. Naomba unisaidie, lakini naomba unisaidie sasa hivi. Nipo hapa kwenye barabara ya lami waliotengeneza juzi kati hapa. Lami mpya. Wewe usiniulize maswali. Fanya nilichokuambia, nimepata matatizo. Ukija huku nitakwambia. Naomba unisaidie, naomba unisaidie ndugu yangu.
Bosi, umekuaje? Mbona ghafla hivyo? Simu za matisho, unanikupa ofisini nakuja nakimbia. Eh? Shida nini bosi wangu? Angalia jasho. Umekuaje?
Manager.
Naam bosi.
Hapa nilipo na matatizo.
Matatizo gani tena?
Nimemgonga mtu.
Mtu? Asa.
Ndio maana nimekupigia simu uniletee vitambulisho vyangu pia na hizi nguo. Alikuwa ni mdada. Sijajua kama atakuwa amepona. Nimeona kukaa pale watu watakusanyika na wataniua.
Inashauriwa ni vizuri ukimbie kusevu kisanga, lakini kwa sababu umeshakuja huku, yani hapa afadhali. Kwani sehemu gani umemgongea huyo mtu?
Wakati nakatisha pale CRDB, nakuja kukunja hivi kona, nikakutana na yule mdada nikamgonga. Kwa hapa nilipo na matatizo.
Kwa kweli pole sana. Kwani huyo binti sasa hivi yuko sehemu gani?
Sijui. Nimekuja huku kujificha. Labda nachokiwaza nijaribu kumpigia dokta wangu nione kama yule mdada atakuwa amepelekwa pale hospitalini.
Na hapo umechelewa, uko umeshampigia simu.
Alo? Dokta. Pole na majukumu. Sasa dokta, Samahani, nimekupigia hii simu kwa nina uharaka kidogo. Wakati napita pale CRDB nimemgonga mdada fulani. Nimemgonga mtu. Na hapo ninapokupigia niko nimejificha. Hakuna mgonjwa hapo ameletwa ambaye amepatwa ajali? Ah, sawa. Eh? Ameumia sana? Ah, hajaumia sana. Afadhali. Najua sasa naomba hii iwe siri yako. Mimi na wewe tumeshafanyana vitu vingi sana. Naomba iwe siri yako, usimwambie mtu yoyote. Na mimi nitakuja kesho asubuhi. Sawa Dr. Dennis? Najua tumesaidiana vitu vingi sana wewe ndugu yangu. Naomba unisaidie please. Sawa sawa. Bila shida. Asante sana. Ah, afadhali.
Sasa ngoja mimi kwanza nikimbie pale hospitalini niangalie.
Ah, hata usipoenda. Daktari ameniambia ni kweli ile binti ameletwa hospitalini. Alivyonielezea ni yeye. Kwa mimi kesho asubuhi nitaamkia pale kwenda kumuona mgonjwa wangu, maana ameniambia hajaumia sana.
Oh. Hiyo ni habari njema.
Sawa sawa.
Haya, asante.
Ah, mimi niachie begi unaweza. Ah, manager.
Naam boss.
Njoo. Kwa sababu mambo yameshakuwa mepesi. Panda gari twende nyumbani.
Sawa boss.
Hatima yangu ya maisha imejaa majanga. Hatima yangu ya maisha imejawa visanga. Najaribu kupambana ili kesho yangu iwe shwari. Achanga matatizo ya maisha namwachia tu Mwenyezi. Hatima yangu ya maisha imejawa majanga. Hatima yangu ya maisha imejawa visanga. Najaribu kupambana ili kesho yangu iwe shwari.
Mke wangu, baki salama. Najua nakuacha hapa kijijini, lakini jikaze, vumilia. Mimi ni wako na wewe ni wangu. Jitunze mke wangu, mmeo naenda kuhangaikia. Baki salama mke wangu.
Hatima hatima yangu ya maisha imejaa majanga. Hatima yangu ya maisha imejawa visanga. Najaribu kupambana ili kesho yangu iwe shwari. Achanga matatizo ya maisha namwachia tu Mwenyezi. Hatima yangu ya maisha imejawa majanga. Hatima yangu.
Priva.
Priva ndugu yangu.
Ndiye manager.
Mnafanyaje kazi hapa?
Mimi kama meneja wenu ndio. Mnanidharau sana hapa. Kwa Kwa sababu wateja wanaleta magari yao, amesafisha vizuri, mnaharibu kazi za watu. Kwa nini Priva inakuwa hivyo?
Manager, mbona kazi iko sawa?
Najua tatizo lenu, mimi ni meneja wenu, lakini mnanidharau. Sikia nikwambie, hizi ni kazi za watu. Na mimi sitaki bosi aje nifukuzishe kazi kwa sababu ya uzembe wenu. Sitakubali kitu kama iko Priva. Tumeelewana?
Manager, mimi mbona kazi napiga sana, afu najituma sana.
Nafikiri mnanifahamu vizuri. Mimi si mtu wa maneno, ni wa vitendo tu.
Nimekuelewa.
Okay, endelea kuchapa kazi hapo Priva.
Dokta, nimepewa hii karatasi na nesi nikuletee wewe, pia nije na mgonjwa wangu.
Mr. Alan.
Ndio dokta.
Nani umeandikiwa dawa? Pia umeruhusiwa kwenda nyumbani.
Sawa.
Mr. Alan.
Ndio dokta.
Kama unavyomwona mgonjwa wako hajakaa sawa. Alipata hitilafu kidogo kichwani. Hivyo basi anahitaji umakini. Anahitaji uangalizi wa hali ya juu. Pia nataka niwaandikie dawa nyingine. Hizi dawa utapita pale dirishani watakupatia. Na hizi dawa atazitumia mpaka pale atakapokuwa sawa. Akipata tatizo jingine utatujulisha.
Nashukuru sana dokta, na nimekuelewa.
Sawa. Kuwa makini naye.
Asante.
Sister.
Abe.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri ila kichwa ndio hakijakaa sawa.
Sawa, usijali utapona.
Asante dokta.
Sawa. Mr. Alan.
Ndio dokta.
Kuwa makini naye mpaka pale atakapokaa sawa.
Dokta. Kwa swala la umakini nitakuwa makini sana.
Sawa. Karibu tena.
Asante, nashukuru sana dokta.
Sawa.
Nikutakie kazi njema.
Sawa. Dada ugue pole.
Haya, asante.
Haya.
Hatima yangu ya maisha imejawa majanga. Hatima yangu ya maisha imejawa visanga. Najaribu kupambana ili kesho yangu iwe shwari. Majanga matatizo ya maisha namwachia tu Mwenyezi.